Mwenyezi Mungu. Ndugu mtangazaji, nikiwa mtaani ninatembeza beseni langu la vitunguu pamoja na dagaa, nikaingia kwenye taasisi ya SHIVUTA
Ulikuwa unatembeza vitunguu mitaani?
sana, yaani mitaani na beseni langu pamoja na dagaa. Nafikiri wakina mama wananifahamu.
Ha, alikuwa anaita dagaa dagaa dagaa, vitunguu vitunguu.
Dagaa dagaa, vitunguu vitunguu.
Unaamka asubuhi, jasho lako na chai unywi,
Naamka asubuhi mpaka jioni, jasho langu jua langu. Wakati mwingine sinywi, na wai wateja wa asubuhi sana.
unazunguka tu. Aise, pole.
Asante.
Ehe, kilichokufanya uje SHIVUTA nini sasa?
Baada ya nilikutana na rafiki yangu akaniambia, wewe mbona unatembeza hivi vitu, njoo kuna vikundi. Kweli na mimi nikamsikiliza, nikaenda kwenye hivyo vikundi ambavyo vinaendeshwa na taasisi ya SHIVUTA. Baada ya kuingia mle nikamsikiliza yule dada,
Hebu hapo ukafanyaje? Ukamsikiliza. Ukamsikiliza kwa makini. Huyu ananiambia kuhusu vigodoro, au ananiambia nini? Huku hizi hizo ananiambia nini huyu?
yaani muda huo kama simuelewi na nimechoka na jua langu, lakini nikamsikiliza vizuri, akaniambia wewe, kuna vikundi vinaitwa vinasimamiwa na SHIVUTA, twende huku.
Umuelewi. Wewe dada unasemaje? SHIVUTA.
Nikajiuliza SHIVUTA ni nini?
Ukuuliza SHIVUTA ndio nini?
Akaniambia SHIVUTA ni shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania.
Tanzania liko wapi?
Sasa vinahusiana na nini?
Ukajiuliza maswali wewe. Huku pembeni una beseni lako na dagaa zako.
Na dagaa zangu mkononi.
Ehe, asubuhi hiyo.
Baada asubuhi hiyo, baada ya kumsikiliza vizuri na elimu yake kuielewa vizuri, kweli bwana, tukaenda, akanipeleka hiyo sehemu, kumbe ni vikundi ambavyo vya kuweka akiba.
Viko wapi hapo? Huko unazungumza ni kivule huko.
Kivule hiyo naongelea mwandishi wa habari.
Unakaa kivule hiyo. Eh bwana eh.
Basi tukaingia mle. Kwanza siku ya kwanza nikasema ni watu wa aina gani hao?
Ukaingia ukakuta
Wasije akawa wanataka hata kuchukua kile nilichokuwa nacho.
ukakuta kina mama wengi.
Nikakuta pale akina mama, kawaangalia wenyewe wameng'aa nyuso zao, mimi mwenyewe nimechoka, nimepauka.
Wapi kwenye ofisi za kwenye ofisi gani? Ofisi za
Ukweli kutokana na jinsi ambavyo nang'aa, wanawake wote ambao mpo mtaani, mmekaa vibarazani, hamjui ni wapi pa kwenda kuwekeza pesa zenu, ni vikundi gani muende, ninawakaribisha kwenye vikundi vya taasisi ya SHIVUTA ambavyo vinasimamiwa na SHIVUTA. SHIVUTA inasimamia vizuri vikundi. Unaweza kutokea chini na kuwa juu kama jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa. Kina mama wenzangu mtaniona hapo, nafikiri mnanijua vizuri. Ninawakaribisha, njooni kwa wingi, mwekeze pesa zenu, mjiwekeze akiba kwenye taasisi ya SHIVUTA. Njooni kwenye vikundi vinavyosimamiwa na taasisi ya SHIVUTA. Karibuni wakina mama wote ambao mpo Kivule na ndani ya nje ya Kivule, mpo Majohe, mpo wapi, kokote pale tunafika, maana SHIVUTA ni shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania. Nia yetu na dhumuni la taasisi hii ni kufika Tanzania nzima, kuwaelimisha wakina mama ili waelewe sehemu sahihi ya kuweza kuwekeza akiba zao na kunufaika nazo. Kwa pamoja tunaweza.
tunaweza iko chini ya iko uongozi gani
SHIVUTA ipo chini ya uongozi wa mkurugenzi Andrew Koti na mwenyekiti Ayubu Naftali Ezekiel, katibu HR Spensiana Ndomba, mchungaji huyo.
na katibu pia. Mchungaji yule bana. Mama huyo utampenda. Hebu taja sasa watafikaje hapa ofisi ziko makao makuu Kivule kubwa sasa hivi bwana. Sasa hivi nasikia mnataka kutengenezewa lami sasa hizi.
Ofisi zetu zipo makao makuu ambayo ipo Kivule karibia na soko, stendi ya Mbondole. Kwa hiyo ninawakaribisha sana.